Safi. Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini mpira umekuwa vita, nafikiri umeona kilichotokea. This is football. Unajua siku zote niwaambie watu, mpira ni dakika 90. Dakika 90 zinakuwa tofauti kwa kila timu kutafuta point 3, lakini zikimalizika dakika 90 maana yake kwamba mnarudi katika maisha yenu ya kawaida, maisha yanaendelea. Nafikiri waandishi wa habari mmeona baadhi, sio wote, walinzi wa JKT Tanzania walichofanya, wameondoka na shabiki wa Simba, lakini inshallah mimi na imani hakuna jambo lolote watakalofanya, watamwachia kwa maelezo yao. Tuangalie mambo mengine yanayokwenda.
Mnajisikiaje dakika 90 zinatamatika, mnaondoka na alama tatu, lakini dakika za jioni kabisa ni kama mlikuwa mmeshikilia roho.
Hakuna lakini, mpira ni dakika 90. Wana Simba wote tunaamini mpira dakika 90.
Haishi mpaka ishi.
Kinapokwenda kupigwa firimbi ya mwisho dakika 90 ndio tunaamini kwamba mpira umefanyaje? Umekwisha. Tunawapongeza wachezaji wetu, tunawapongeza technical bench, wamefanya kazi nzuri, wamepambana, tumepata point 3, tunasema Aruto continue, mapambano bado yanaendelea.
Ilikuwa ngumu kiasi gani pengine?
Mechi ilikuwa ngumu. Mimi nafikiri JKT Tanzania mnajua namna ambavyo wachezaji wao, tuwapongeze, wamecheza vizuri, wamekuja na game plan yao ya kukaa nyuma muda wote, wamefanikiwa, lakini mwisho wa siku tulijua unapokwenda kuzuia dakika 90 lazima utakuja kufanya mistake katika maeneo yako ya hatari. Wamekwenda kufanya mistake, tumepata pigo la penalty. Jean Charles Ahoua amelitumia vizuri, tumepata point 3, tunawapongeza wachezaji wetu.
Kisugu, mmekuwa mkipata matokeo dakika za jioni sana. Hii ni dalili mbaya kwa timu kubwa kama Simba. Nini unashauri benchi la ufundi?
Kwako mtazamo wako kama dakika mbaya na dalili mbaya, sisi kwetu ni jambo jema, ni jambo zuri. Kama mshabiki tunapokuja katika uwanja, kazi yetu kuhakikisha kupata timu point ngapi? Point 3. Sisi tumepata point 3. Tunamshukuru Mungu. Unapozungumza dakika za jioni, ndani ya dakika za jioni ziko katika sheria ya mpira, katika kanuni, ndani ya dakika 90. Sisi tumepata goli kabla dakika 90. Tunawapongeza wachezaji wetu. Kwa hiyo goli la jioni, Simba mnapata goli la jioni. Mbona usemi Simba mnapata point 3 jioni? Anza kusema Simba mnapata point 3 jioni. Kwani unakimbilia kwenye goli mwandishi?
Kwa maana hiyo mpo karibu kupoteza kama mnapata dakika za jioni, kesho mkikosa inakuwaje?
Mawazo yako siwezi kuyakataa na mtazamo wako, kwa sababu siku zote najua kuna sifa ya mwanadamu, kuna sifa ya mtu. Wanaogopa sana kumjibu mtu, wanapenda sana kumjibu mwanadamu. Mawazo yako tutapoteza, lakini hatutapoteza. Inshallah tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu, kuomba Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kucheza na Riti, tunajua timu ngumu, tunajua kwamba namna ambavyo mkoa ulivyo, lakini Simba tunajipanga kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri inshallah.
Kiwango cha Elia Mpanzu kwa mechi hizi mbili mfululizo.
Ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika Simba. Lakini tunachojua sisi wana Simba, Mpanzu muda mrefu hakuwa katika game, maana yake hawezi kuwa match fitness ya moja kwa moja. Na ndio maana mwalimu anampa vipindi vichache ili kumjenga kwenye match fitness. Na imani kwamba ana uwezo mkubwa, kuna kitu kikubwa atakuja kutuongezea kama Simba. Sisi mashabiki kazi yetu kuwapa support wachezaji wetu, management yetu tunaendelea kuwapa support, na imani Mpanzu ni mchezaji mzuri na kuna jambo kubwa atakuja kutusaidia Simba.
Joshua Mutale kwa namna ambavyo umemuona kwenye mchezo
Mmoja wa watu waliosababisha tupate matokeo mazuri ni Joshua kitaalamu. Mwalimu baada ya kuona kwamba wana defense akalazimisha lazima mweke mtu ambaye mwenye uwezo wa kasi na kufanya dribbling katika eneo la hatari. Na ndio maana nyuma yake akaja Charles Ahoua. Maana yake unapomtanguliza Mutale anakwenda kulazimisha aidha umcheze faulo ndani nje ya 18. Mpigaji mzuri tunaye Jean Charles Ahoua, anaweza akatumia. Mpira ni science, mpira ni plani. Mimi kwangu alicheza vizuri na ndio maana mwalimu akamwamini akampa nafasi.
Chasambi, kwa namna anapocheza Chasambi sasa amekuwa headline na watu wengine wanasema ndo
Tuendelee kumwombea dua Chasambi, ni kijana wa Kitanzania. Alipofanya vizuri Chasambi ndani ya Simba Tanzania anakwenda kufanya vizuri. Bado ana umri mdogo, mimi naamini ana safari kubwa katika mpira, katika karia yake. Kikubwa ni kumwombea dua. Nafikiri kuna kitu kikubwa sana amekiongeza Chasambi kwenye timu yetu. Amekuwa msaada mkubwa kwenye timu kusababisha moja ya timu kupata pointi 3. Mimi naamini mchezaji mzuri.
Wameanza kuzungumza kuhusiana na Elia Mpanzu kama winga, lakini pia kuna Kibu Dennis kwamba hakuna tofauti kubwa kati yao, pengine Kibu ana nafasi kubwa zaidi ya kupata nafasi.
Ni jambo la kitaalamu, tumwachie Mwalimu Fadlu atakuja kuliamua.
Chaza
Yeye ndo anasimamia wamba 30. Atajua nani aanze, nani asianze, kwa sababu muda mrefu ndo anakaa nao kwenye kiwanja cha nini? Cha mazoezi. Na siku zote mpira una game plan inaitwa. Unakwenda kucheza na nani? Unahitaji wachezaji wa aina gani? Ni jambo ambalo tumwachie Mwalimu Fadlu. Mimi naamini waandishi mtapata sana content kutoka kwa Simba. Magoli ya jioni matamu, unasemaje Isike?
Chaza wa Chaza
Nimekuona unashangilia.
Bwana Kisugu, gepu kubwa kutoka magoli 5 mpaka goli 1 na mnakwenda kukutana na Singida Black Stars ambaye akiwa nyumbani, uwanja wa nyumbani anatamba sana.
nipo kazini unajua.
Hii kwenu inawapa changamoto.
Ni mechi ngumu. Nimezungumza awali, lakini tutakwenda kupambana. Moja, nachukua muda mwingi kuwapongeza wachezaji wa Simba kwa sababu mimi nafikiri juzi tumekuwa waandishi wa habari mashahidi. Simba ilikuwa Kagera. Vijana wamesafiri hawajapumzika siku mbili, wanakuja kucheza na nani? Na JKT Tanzania. Kesho wanakula sikukuu Christmas, kesho kutwa wanachukua aeroplane, si ndio? Au nimekosea Kiingereza? Wanakwenda zao Singida kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi mashabiki tuendelee kuwapa support. Ligi imekuwa Tight sana ratiba, lakini kubwa kama Simba tutaji kulalamika. Tunahitajika kujipanga kuona namna ambavyo tunapata matokeo. Tunampongeza sana mwalimu wetu Fadlu, anafanya rotate nzuri, ana rotate vizuri wachezaji. Na ndio maana leo unaweza kumuona captain anaanza, kesho ukamuona Nauma anafanyaje? Anaanza. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anafanya rotation nzuri, mimi naamini kwamba tutafanya vizuri zaidi.
Dirisha dogo ndo hili hapa Kisugu. Kwa namna wewe kama mshabiki wa klabu ya Simba, aongezwe mtu atoke mtu au ngoma ibaki hii?
Fadlu atalijibu, Ahmed Ally atakuja kulisemea.